Kugeuza kibao, na ili tuweze kugeuza kibao, kuna mambo mengi sana klabu ya Simba lazima yaweze kubadilika. Yasipobadilika,
Mambo gani, Malaika?
Jambo la kwanza mwandishi, Simba ina migawanyiko kweli kweli. Simba imegawanyika kwenye engo tatu.
Ehe, ya kwanza.
Engo ya kwanza, mahusiano dhidi ya uongozi wa upande wa nembo ya klabu ya Simba na upande wa mwekezaji. Lakini engo ya tatu ni engo ya influencers au mashabiki maarufu mtandaoni, nao pia imegawanyika. Yes, nikisema mashabiki, mashabiki maarufu mtandaoni.
Hii inatokana na nini?
Ni kwa sababu za msingi. Tayari baba na mama ndani hawako sawa.
Hawaelewani.
Kwa hiyo sasa hata watoto hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo wale mama ana watoto wake ameshawagawa, baba naye pia na watoto wake, na hicho kitu ambacho kinaendelea kwenye sakata la klabu ya Simba Sports Club. Hebu niambie, Simba Day tajiri Mo ameongea maneno mazuri sana, lakini cha kushangaza influencers naye tumegawanyika. Mo kusema pesa iko benki ni kosa, wataka waseme kwamba pesa iko mfuko wa shati, hiyo pesa si hiyo change. Mwanadamu wote mwenye akili timamu, mtu amesema pesa iko benki, alafu mimi mna mzi yake, maanake mimi ndio mna matatizo ya kiakili.
Ni kama hamuelewi muende upande gani wanasimba hivi sasa.
Tumegawanywa na tumegawanywa na viongozi wetu hao hao, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, baada ya mambo kurekebisha, ndio yanazidi kuoza zaidi. Lakini kibaya kingine, wanachama wenye dhamana ya nembo ya Simba wametulia kimya, wamekuwa baridi kabisa, wanajifanya hawaoni na wasikii, kama yanayoendelea kwao yako ni sawa, ndio maana yao. Kwa wakati hapo tulipofikia, wenye uwezo wa kutatua haya mambo ni wanachama wa Simba Sports Club.
Wanachama.
Yes.
Na mnawezaje kulitatua hili?
Kulitatua wanachama ni wanachama lazima wahakikishe kwamba yaani waite mkutano wa dharura kumwita mwenyekiti wao.
Murtaza Ali Mangungu.
Yes, wamuulize awaeleze kwamba wapi mnafeli, ni nani anafelisha na kwenye engo ipi. Maana wanachama ndio wenye mamlaka kupitia mwenyekiti Mangungu. Kama mwekezaji ana tatizo la utoaji wa fedha, ikithibitisha na ikidhihirisha, maana yake huyu mwekezaji ameshindwa kuendesha klabu, wanapaswa mwenyekiti atafute mwekezaji mwingine, lakini sio kwa maneno, sio kwa majungu, iende kisheria na kwa makaratasi.
Kauli ya Mohamed Dewji siku ya Simba Day alisema kwamba pesa zipo, lakini ni kama kuna mambo yanamkwamisha na hawezi kufanya hivyo kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Kwanza transformation zile ambazo mlikuwa mkizidai, tayari maboresho yalishafanyika, lakini hatuoni pengine ule umoja wa Simba.
Mimi nashukuru sana kwamba niko na mwandishi wa habari ambaye mwenye akili sana, yaani miongoni mwa waandishi wa habari wenye akili ni wa kwanza dada.
Shukrani sana.
Unaitwa NELI TV.
Ne.
Ubarikiwe sana. Mungu, NELI TV isiwe ndogo, iwe NELI TV baadaye iwe TV kubwa dunia.
Shukrani sana.
Mungu anasikia maombi yangu. Kumbe ulimsikiliza vizuri bilionea. Sasa wewe ndo tukupe sasa kile cheo, tukupe kile cheo cha bilionea, tukupe wewe sasa. Wewe unaweza kutoa pesa yako sehemu ambapo unajua msema nikiweka hapa hela yangu inateketea. Unaweza. Mpira ni biashara kama biashara zingine. Yes. Kitu ambacho mashabiki wengi hawajui, mpira ni biashara kama biashara zingine. Mwekezaji anaweka pesa ili apate pesa, ili apate faida. Akiona hapa faida, hapa kuna shida, huwezi kuweka pesa yako pesa iteketee. Hata kuwa ni wewe huyu mwekezaji, sio, umeelewa? Kwa hiyo alichokisema mwekezaji Mo, mimi namsupport kwa 100%. Mo ana shida issue ya okay, twende kazi kwenye issue ya kadi za wanachama. Aya, mwekezaji anahusikaje? Nani anahusika kama sio Mangungu na watu wake?
Transformation sienda shule, marekebisho, hadi waziri mkuu mwenye zamana sanaa na michezo aliongea na alisema hakikisheni jambo liishe, watu wanakufa mtaani, watu wanakufa. Mimi jana niko uwanjani pale, jirani yangu amezimia pale pale, sijui kama yuko bado hai au la, kwa sababu ya Simba. Baada ya kufunga ile goli, watu sisi wakufa, lakini viongozi wa Simba kwa sababu wao hawana maumivu, wanajua wanapokea mshahara, wanapokea maposho, watoto wanasoma Ulaya wapi huko, lakini sisi ambaye kajamba nani hatuna faida yote kwenye klabu ya Simba. Zidi sisi tuna nunua jezi kama jezi bora kama ya JayRutty, kama jezi bora kama ya JayRutty, sawa, tununue pesa yote ambayo inawekwa, lakini pia tumetoa kiingilio hapa. Mimi nimetoka Zanzibar, hebu niambie, boti gold lita 80,000 Ujala hotelini nimetumia takriban 200,000, mtoto kimaskini mimi, lakini viongozi wanasafiri bure, wanaingia uwanjani bure, na ndio maana wao hawana chochote cha kuumia, sisi ndio tunateseka. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Simba tuna matatizo mengi mno, na matatizo haya tusipoweza kuyaweka sawa, haki lillahi, haki lillahi, ndugu mwandishi, tutapiga makelele mtandaoni we mpaka makoo yatakauka na maji tutaitamma. Hakuna kitu ambacho kitaenda kubadilika kama viongozi wenyewe hawataki kubadilika.
Pengine hichi ambacho kinatokea kwa upande wa viongozi wa Simba Sports pamoja na mashabiki kinawaathiri moja kwa moja benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
Na ndio maana mwanzo kumlazi mwandishi, na ndio maana mwanzo nilisema baba na mama hawaelewani ndani ya nyumba. Baba anakuwa na watoto wake, mama atakuwa na watoto wake, watoto ndio hao wachezaji. Labda niongee kwa mafumbo yaani watoto ni wachezaji, hata hao wachezaji nao pia, kila kiongozi ana mchezaji wake, ana upande wake, maana yake na pia, na ndio maana unaona hata Simba wachezaji namna walivyocheza jana, Simba iliyotumaliza msimu huu wa 2026 mechi ya mwisho Yanga Africa tunampelekea moto mpaka dakika 90. Ribasegwe hajachoka, Kibabage hajajivunja, sawa, Asante Aula hajajivunja, yaani kila mmoja yuko katika ubora. Imeshindikana vipi jana watu moto wanataka dakika 22, baada ya hapo tumepotea.
Dakika 20 za mwanzo ni kama mlijiandaa na ile energy ya kipindi cha kwanza.
Simba hatuna wazee, Simba tuna wachezaji vijana wadogo mno ambao wenye skills kubwa sana. Ribasegwe ametakiwa na klabu nyingi kule Uturuki, lakini mwekezaji Mo amemzuia udogo wake na skills yake. Maana yake jana hakupaswa kuwa vile. Nini maana yake? Maana nimesema kufungwa Simba tunafungwa na mengi,
Mnafungwa na mengi, sio kwenye pichi tu.
Si umeelewa? Ila kabla sijamaliza mwandishi, mimi nimuombe engineers,
Muombe Engineer Hersi.
Nimuombe Engineers,
wa Yanga ama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Nimuombe Engineers akiwa hivyo hivyo rais wa Yanga Africa na GSM, kama kuna kosa watu wa Simba tumewakosea, watu samehe.
Ubeza usajili wao na mkasema wanajitafuta na wanatengeneza timu malaika.
Naoja kusema mimi mtu wa Simba, usajili wa Yanga Africa kufanyika lazima nitausema tu. Siwezi kufurahia jirani yangu eti anakula nyama mimi nakula matembele, niseme kwamba eti nifurahia hapa ni mchezo kumtangazia. Na ndio maana nimesema kwamba mimi nasema namuomba Engineer Hersi hatusamehe, hatupe raha, basi hata msimu huu afunge toto macho. Yanga wanapata raha sana, Simba sasa tuna misimu takriban mitano hatuna raha. Mwandishi,
Baada ya jana imekuwa mara saba mfululizo mafungwa na
Na maana nimesema na itafika kama wa 10 au wa 15. Ndio maana nimesema Engineer kama sababu ya kuja pale, basi mimi Malaika niko tayari Kwamba kuzoma vyote yale ili mradi watusamehe.
Kiwango cha Young Africans tumekionaje hapo jana?
Wana deserve kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, wana deserve kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Wameonyesha kwa kikubwa na wamecheza vizuri, wameweza kushambulia vizuri na wameweza kupiga shot on target nyingi na ndio wakapata goli. Sisi Simba mpira dakika ya kwanza umeanza, dakika 95 tuna shoot on target moja.
Nasikia baada ya kuwa na malalamiko mengi dhidi ya mshambuliaji Ibrahim Doumbia, mmekita kambi pale Mashujaa na mmepita na mchezaji pale sawa, mshambuliaji, pengine huyu anaweza akaenda kuwasaidia chochote kwa upande wa Simba. Na kiwango cha Ibrahim Doumbia, wewe kama Malaika unakizungumziaje?
Doumbia mimi naomba kwamba hata sasa hivi ninavyoongea hapa, kama kuna uwezekano, kama nauli hana, yaani kwamba watuambie viongozi wa Simba tuchange. Mimi nitakuwa kwamba kuchanga, tuchange Doumbia, hatutaki hata kumuona. Yaani huu ni mkosi kama mkosi, yaani umeingia mkosi kabisa.
Ana goli 17 kule Mali alipotoka.
Dada yangu mwandishi wewe, utanikausha koo. Hizo goli 17 hizo 17 nani wako kweli? 17 mchezaji kutuliza mpira mguuni hawezi. 17 kichwa kutumia hawezi. Anapigiwa cross na Basegue cross tatu. Hata moja kujaribu hakuna. Anapewa mpira mguuni hakuna. Hizo 17 wapi? Pale tumepigwa na kitu kizito. Tumepigwa na kitu kizito. Viongozi pale wametuvisha tena nguo sio saizi yetu.
Nataka umalize na hili hapa Malaika, na mwisho kabisa. Nafikiri ni kwa nini viongozi wa Simba wanatumia nguvu kubwa kuaminisha mashabiki kwamba pale hamna tatizo lolote? Tuliona baadhi ya interview za Mtangani Mangungu alipoulizwa kuna migogoro, alisema wako shwari kabisa na maelewano yapo. Nafikiri ni kwa nini mwenyekiti wenu anatumia nguvu kubwa kuaminisha kwamba pale Simba kumetulia na hakuna tatizo, ili hali tunaona mambo hayako sawa.
Hilo swali nitashindwa kujibu, ila hilo swali itabidi waulize wale chawa, wale influencers chawa wale. Hilo swali ukiwauliza na naamini watakujibu vizuri.
Wewe huwezi
Mimi siwezi kwa sababu mimi sio chawa.
na huelewi.
Mimi siwezi, mimi maana sio chawa. Kama mwenyekiti anasema hakuna tatizo, na toka amekalia hicho kiti hajawahi kuwapa furaha wana Simba, anasema hakuna tatizo. Ndio maana nasema kumlazi, ndio maana nasema hilo swali ukauliza wale chawa wake.
Malaika, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Neli TV, karibu sana tuyazungumze yale yote ya kimichezo. Hapo jana tumeshuhudia mnyama Simba akiwa na advantage kubwa ya kuweza kumfunga Young Africans, lakini kashindwa kufanya hivyo licha ya kuwa kikosi chake ambacho kilimaliza nacho msimu ndio kile kile ambacho asilimia kubwa kilianza. Kwanza pole na hongera kwa kurejea Dar es Salaam salama, Malaika.
Hilo la pili ndio bora zaidi kuliko la kwanza, la kusema kwamba pole, lakini ukasema na kurejea salama au ku Dar es Salaam na pia Tanzania bara. Kwa hiyo nimefurahi kuniambia mwandishi wa habari, lakini masuala mengine polepole ya jana achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa.
Hiyo haipaswi kutoa pole.
Hapana, haina haja.
Kuumiza labda.
Tushazoea.
Mshazoea.
Si tushazoea.
Na mtani mshazoea.
Yaani kwa mwana Simba Sports Club yeyote yule kufungwa na Yanga Africa, ukimpa pole akisema asante, wewe ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Yes. Sisi tunafunga kila siku, tunafunga kila siku. Yaani katika miongoni mwa Yanga Africa akiamshwa usingizini, nenda kacheza na timu gani, akichagua kati ya Simba na Azam, achagua Simba.
Anachagua Simba.
Yes.
Pengine Simba mmekuwa rahisi zaidi kwa Young Africans kuweza kuachia alama kila mnapokutana.
Mwandishi, nielewe. Simba ndio tunampa ubingwa Yanga kila kukicha. Simba ndio tunampa ubingwa Yanga Africa. Na Yanga Africa ni miongoni mwa timu ambaye yeye ana enjoy na amefunga mara nyingi ni Simba. Simba hatuna neno kwa Yanga Africa. Tukiongea kwa sababu mwenye asili aache asili. Akiacha asili ana akili. Ila tukiongea kiukweli kabisa, Simba sisi ndio tunampa sana utamu Yanga Africa.
Lakini Malaika, mna mechi 30 za ligi kuu ya NBC Premier League. Hapo jana mmecheza tu ngao ya jamii. Pengine hauoni, pengine mnaweza kuanza na mwanzo mzuri wa NBC.
Ili tuweze kuwa na mwanzo mzuri. Huu ni mwanzo mbaya. Hata msimu uliopita ngao ya jamii alichukua Yanga Africa, tukaanza kujitia moyo. Yaani ni sana mgonjwa ambaye mtu anaumwa kansa yuko Yuko hivi mtaabani, alafu naambia utapona. Huo ni uongo, sawa.